Unavyoiona shughuli imefanyika kwa vijana hawa, tunaweza tukawahoji kidogo, kwa sababu tumeshaanza kuivisha kama kijana na pia kazi kama hii, hivyo ujue Sanyenge Fundi Bati Geita anajitahidi kufundisha. Kwa majina unaita nani samani?
Naitwa James Dunia.
Ndio, ongeza sauti kidogo.
Naitwa James Dunia.
Ndio, hii shughuli naona imeisha vipi kuhusiana na shughuli ambazo unazifanya vipi? Unatamani kuendelea na shughuli kama hizi?
Natamani niendelee na shughuli kama hizi.
Kwa haraka haraka tukiangalia kwa shughuli kama hizi ulizozifanya ukiwa wewe mwenyewe ila chini ya usimamizi wa Sanyenge Fundi Bati Geita, je, unategemea nini baada ya kutoka kwenye grupu la Sanyenge Fundi Bati Geita? Kwa mfano umeshaanza kufanikiwa kwenye kazi zako pamoja na shughuli mbalimbali ambazo utakuwa unahitaji na wewe kufanya, kwa sababu wewe ni binadamu na maamuzi yako. Je, unafikiria nini kwa mfano ukija kuondoka kwa Sanyenge Fundi Bati Geita?
Nataka nitoke kwa fundi,
Kwa Sanyenge Fundi Bati Geita, endelea hapo.
toka kwa Sanyenge Fundi Bati Geita, taenda kuzidi ilipo pale.
Ndio, tutasema shukrani. Tamuona tena kijana aliyeshiriki kwa namna nyingine kufikisha shughuli hapo. Vipi kijana, tunaona shughuli inaenda vipi? Unategemea nini kuendeleza hizi kazi, au unategemea kufanya mambo mengine, au unategemea kujifunza ufundi kama huu?
Na mimi nataka kujifunza ufundi kama huu ili na mimi niwe na uwezo mkubwa kama wa Sanyenge Fundi Bati Geita.
Samahani, unaweza ukatuambia majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Chumba Lodi.
Basi asante sana, endeleeni na kazi. Naona kazi yenu iko vizuri na Mungu awabariki.